بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na risala yetu ya al-usulu thalatha li Sheikh al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi. Qala rahimahullah, falamma istaqarra fil Madina, anasema Sheikh rahimahullah, falamma istaqarra, basi pindi alipotulizana Mtume fil Madina, katika mji wa Madina, umira, aliamrishwa bibaqiyati sharai lislami, kwa zilizobakia sheria za Uislamu. Umira, aliamrishwa bibaqiyati sharai lislami, kwa zilizobakia sheria za Uislamu. Aliamrishwa sheria za Uislamu zilizobakia. Na hii ni kwa sababu alilingania tauhidi Maka miaka 10, kisha baada ya miaka 10 hiyo akawa amefaradhishiwa ibada ya sala, kisha baada ya hapo alipofaradhishiwa ibada ya sala, kisha akaama kuelekea Madina. Walam tufrad alayhi zakatu wala siyamu wala alhajju wala ghayruha min sha'air alislam, ilikuwa bado hajafaradhishiwa Mtume swala, zaka, wala saumu wala haji wala sheria zingine za Uislamu. Lakini hili ni jambo ambalo lina khilafu kwa maulamaa rahimahumullah, kwa sababu wako maulamaa ambao wanasema kwamba zaka ilifaradhishwa Makka, haikufaradhishwa Madina. Zaka ilifaradhishwa Makka, na katika nchi ya Madina ilikuwa tu ni kuweka zile nisabu na kiwango cha kutoa zaka, lakini zaka asili imefaradhishwa Madina. Haya ni maelezo ya wanawachuoni wengine wanaotaja masala haya. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Ingawa pia wengine wanasema kwamba zaka na saum zimefaradhishwa mwaka wa pili baada ya hijra, mwaka wa pili baada ya hijra, na haji imefaradhishwa mwaka wa 9, kwa kauli ni nguvu katika kauli za wanawachuoni. Alhasil, nadhani jambo liko hivyo, lakini Sheikh rahimahullah ta'ala yeye amechukua kauli ya kwamba ibada zingine ukiachana na tauhidi na sala zimefaradhishwa Madina. Tayib, kwa hiyo akaamrishwa sheria zingine za Uislamu, mithlu zakati wasiya wasaumi, mfano zaka, funga, walhaji na haji, waladhani na adhana. Wa baadaha, na baada ya sheria hizo, al-amri bil ma'rufi, ikaja sasa sheria ya kuamrisha mema, wanahyi anil munkar, na kukataza mabaya, wa ghairi dhalika min sharai lislami, na zisizokuwa hizo katika sheria za Uislamu, na zisizokuwa hizo katika sheria za Uislamu. Yote haya akawa Ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, kazi hii sasa ya mambo haya mengine, akhadha ala hadha 10 sinin, mambo haya Mtume sallallahu alichukua miaka 10. Yani yote haya kwa ujumla wake yalichukua miaka 10, yani kufaradhishwa na kuyatekeleza yalichukua miaka 10. Lakini ndani ya miaka 10 hii bado jambo la tauhidi linaendelea, sio kama limesimama kwa sababu miaka 10 yake ishapita, la, bado linaendelea. Jambo la kuwalea watu katika tauhidi ni jambo linaendelea. Kwa hiyo utajifunza hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo alikuwa ameyapa kipaumbele hakuna kama tauhidi, hakuna jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipa kipaumbele kwa kiasi kikubwa sana, hakuna jambo hilo linaloendana na tauhidi. Tauhidi Mtume alayhi salatu wasalam aliipa nafasi kubwa sana akiwa Makka, kadhalika aliipa nafasi kubwa sana akiwa Madina. Hata Qur'an katika jambo ambalo limeipa nafasi kubwa hakuna kama tauhidi. Aya za tauhidi ni nyingi kuliko aya zingine zote katika Qur'an. Bali amefikia al-Imamu al-Bukhari anasema al-Qur'anu kulluhu tauhid, Qur'ani yote ni tauhid. Akasema zikitajwa aya za sifa za Allah na majina yake ni tauhid, zikitajwa aya zenye kueleza historia ya mitume unaelezwa namna gani wao walivyoishi katika tauhid. Ukitaja aya zinazozungumzia mambo ya swala, saumu, malengo ya ibada hizi ni kumwabudu Allah, ni tauhid. Kwa hiyo Bukhari anasema Qur'ani yote ni tauhid. Kwa hiyo ukitaja aya za tarehe, historia, kwambia hizi historia zabainisha washirikina waliokataa tauhid na waumini waliokubali tauhid. Ndio maana hizi historia, historia ya Musa, ya Luthi, ya nani. Ukija katika aya zinazozungumzia masala ya hedhi na nini, haya malengo yake ni kwamba kumwelekeza mwanamke afanye vipi wakati huu ili amwabudu Allah. Tauhid, mambo ya fiqhi, mambo ya zaka, lengo lake ni kwamba kutekeleza amri ya Allah, kwa maana kumwabudu Allah ni tauhid. Kwa Qur'ani yote ni tauhid. Imam Bukhari asema hivi. Kwa hiyo tauhidi ina nafasi kubwa sana katika maisha ya wanadamu, na ndio maana dawa salafia katika misingi yake, msingi wa kwanza kabisa ni kuipa nafasi kubwa kabisa tauhidi na kuwahimiza watu jambo la tauhidi. Hii ndio msingi wa kwanza, ndio mkubwa kabisa katika dawa salafia. Tayib, kazi hii Mtume alayhi salatu wassalam alichukua kwa muda wa miaka 10, kwa maana miaka 13 akiwa Makka, miaka 10 akiwa Madina. Tayari miaka mingapi? Miaka 23, kipindi cha pili cha maisha yake Mtume alayhi salatu wassalam katika ile miaka yake 63 aliyoishi katika ulimwengu huu. Ashamaliza miaka yake 63. Wa baadaha, na baada ya miaka 10 hiyo, tuwufia, alifishwa, salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala za Allah na salamu zimwendee Mtume alayhi salatu wassalam. Alifishwa baada ya miaka hiyo 10. Kisha anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, baada ya kufishwa Mtume, wa dinuhu baqi, na dini yake ni yenye kubaki. Pamoja kwamba yeye kafishwa, lakini na dini yake ni yenye kubakia. Wa hadha dinuhu, na hii ya Uislamu ndiyo dini yake aliyoilingania. Hakulingania umajusi wala hakulingania unasara wala hakulingania uyahudi wala hakulingania chochote, bali alilingania Uislamu. Wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini yake. Ndani ya dini hii ya Uislamu, la khaira, hakuna kheri yoyote, illa dalla al-ummata alayhi, isipokuwa aliufahamisha umma juu ya kheri hiyo. La khaira, hakuna kheri yoyote, illa dalla al-ummata alayhi, isipokuwa aliufahamisha umma juu ya kheri hiyo, kwamba hii ni kheri aliyofahamisha. Kwa maana hakuna kheri yoyote utakayojua wewe isipokuwa Mtume aliufahamisha umma. Ukiona kuna kheri umeijua na Mtume hakuwafahamisha watu, hiyo si kheri, hiyo ni shari katika dini, hiyo ni shari, kwa Sababu hakuna kheri isipokuwa Mtume aliufahamisha umma juu ya kheri hiyo. Kisha anasema wala sharra, wala hakuna shari yoyote, illa hadharaha minhu, isipokuwa alihadharisha, aliuhadharisha umma kutokana na shari hiyo. Wala sharra, wala hakuna shari yoyote, illa hadharaha, isipokuwa aliuhadharisha umma minhu, kutokamana na shari hiyo. Wal khairu, anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, wal khairu, na khairi, alladhi dalla alayhi, ambayo aliijulisha, aliifahamisha kwa umma, at-tauhid, tauhidi. Hii ndiyo kheri ambayo Mtume aliifahamisha kwa umma. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardah, na yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia, yote ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyefahamisha. Kwa hiyo maana yake katika dini hii hakuna jambo ambalo Allah na Mtume analipenda na kuliridhia ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakulifundisha. Likipatikana lolote lile kwa sura yoyote ile, tunasema kwamba hii ni shari na hii ni batil, kwa sababu hakuna kheri isipokuwa Mtume aliifundisha. Kisha anasema wa sharra alladhi hadhara minhu, na shari ambayo aliitahadharisha Mtume kutokamana na shari hiyo, ashirku, ni shirki. Hii Mtume aliitahadharisha sana. Wa jami'u ma yakrahuhu Allahu, na yote anayoyachukia Allah, wa yabahu, na anayakataa yote Mtume alayhi salatu wasalam aliyatahadharisha. Wa jami'u, na yote ma yakrahuhu Allah, anayoyachukia Allah, wa yabahu, anayoyakataa, basi yote Mtume alayhi salatu wassalam aliyatahadharisha min almunkarat washirkiyat walbid'iyat, katika munkar, shirki na bid'a, yote hayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyatahadharisha. Anasema kisha anaendelea kusema rahimahullah, ba'athahu Allah, alimtuma yeye Allah, ila nnasi kafa, kwa watu wote, alimpeleka yeye kwa watu wote. Waftaradha Allahu ta'atahu, na alifaradhisha Allah kumtii Mtume alayhi salatu wassalam, ala jamii thaqalaini, juu ya vyote vizito viwili, juu ya vyote vizito viwili. Inakusudiwa hapo viumbe vizito viwili, kwa maana aljinn wal ins, aljinn wal insi, majini na wanadamu, ndio thaqalain. Kwa hata yule aliyesema kwamba ni imamu thaqalain, kukusudia kwamba walimsifia wakasema kwamba wa imamu thaqalain na imamu thaqalain, ni majini, imamu wa majini na watu, akikusudia kwamba Hajuri ni imamu wa majini na watu. Tuko sawa eh? Madha taqulu fi alimina wa imami thaqalain fi al-Yaman. Mshairi wa Kiarabu Rajib alisema kwamba mnasemaje kuhusiana na mwanawachuoni wetu? Yeye ni mwanawachuoni wetu na ni imamu wa majini na watu katika nchi ya Yaman. Madha taqulu fi alimina, unasemaje kunako mwanawachuoni wetu wa imami thaqalaini fil Yaman. Sasa hili ni kosa binadamu, yani ukiacha Mtume alayhi salatu wasalam, yeye ndiye Allah aliyefaradhisha kumtii kwa viumbe vizito viwili, majini na watu. Ima binadamu mwingine hawezi kuwa ni imamu. Imamu maana ni kiongozi, kiongozi anatoa amri, anatiiwa. Sasa nani aliyefaradhisha kutiiwa Hajuri kwa majini? Nani aliyefaradhisha kwa majini wamtii yeye? Hii haikuja isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa haya pia ni katika makosa ya Yahya al-Hajuri. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili ya kwamba mtume ametumwa kwa watu wote ni kauli yake Allah aliposema, qul ya ayuhan nasu, sema enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia, hakika yangu mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote. Mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi wote. Kwa hiyo hii ni dalili katika suratu Al-A'raf aya nambari 158. Kisha anasema wa akmala Allahu bihi dina, na alikamilisha Allah Kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam dini. Wa akmala Allahu, na alikamilisha Allah bihi, kwa kupitia yeye ad-dina, dini. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini. Umeelewa eh? Na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini. Suratul Maida aya nambari 3. Wadalilu ala mautihi sallallahu alayhi wasallam, tushasema kule kwamba baada ya miaka ile kafa, si ndio? Ipi dalili kwamba kifo chake? Wadalilu ala mautihi, na dalili juu ya kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema innaka mayyitun, hakika yako wewe ni mayiti, hakika yako wewe ni mwenye kufa. Wa innahum mayyitun, na hakika wao pia ni wenye kufa. Wewe ni mwenye kufa na wao pia ni wenye kufa, hakuna atakayebaki. Thumma innakum yawma alqiyama, kisha nyinyi siku ya kiyama wote, inda rabbikum takhtasimun, mbele ya Mola wenu mtahasimiana, mtahasimiana. Hapa ndo utashangaa baadhi ya washirikina wakawakataa washirika wale ambao walikuwa wakiwashirikisha watawakataa. Watu watazozana mbele ya Allah. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia baba yake, atamkimbia mama yake. Watu watazozana siku ya Kiyama. Umeelewa eh? Naam. Tawaambia we Allah, hawa washirikina hawa basi wazidishie adhabu, wape dhifaini min aladhab, yani mara mbili zaidi, wazidishie mara mbili zaidi katika adhabu, kwa sababu bila ya hawa sisi tusingepotea kadha wa kadha. Yani kutakuwa na mukhasama, magomvi na kuhasimiana siku ya Kiyama. Kwa hiyo hilo anasema analitaja katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Az-Zumar. Kisha anasema wannasu, na watu, idha matu yub'athun, pindi watakapokufa hufufuliwa. Na watu pindi watakapokufa hufufuliwa, watafufuliwa. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema minha khalaqnakum, kutoka kwenye hiyo ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya hiyo ardhi tunakurudisheni, wa minha nukhrijukum, na kutoka kwenye hiyo ardhi tunakutoeni, taratan ukhra, kwa mara nyingine, kwa mara nyingine. Kutoka kwenye hiyo ardhi tunakuumbeni, na ndani ya ardhi pia tunakurudisheni, na kutoka humo pia tutakutoeni kwa mara nyingine. Kwanza mlitolewa, kwanza mliumbwa kutokamana na hiyo ardhi, minha khalaqnakum, kutokamana na hiyo ardhi tumekuumbeni. Aliumba baba yetu Adam, ikawa ndio asili yetu sisi wote. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya ardhi tunakurudisheni, takapokufa mtafukiwa humo humo tena. Wa minha nukhrijukum, na kutoka kwenye ardhi tutakutoeni taratan ukhra, kwa mara nyingine. Baada ya kufufuliwa utatolewa tena kwa mara nyingine uje duniani. Sasa hapo unakuta uwanja wa Kiyama, si duniani kuja kuishi, kuja kuhesabiwa, kwa maana unakuja katika uwanja wa Kiyama. Uko sawa eh? Allah atatutoa katika ardhi hii. Mtaikuta ardhi yauma nubaddilu al-ardha ghaira al-ardi was-samawati, ardhi itabadilishwa, si kama ilivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo ni dalili inaonyesha kwamba watu watakapokufa watafufuliwa. Wa qauluhu ta'ala, dalili nyingine na kauli yake Allah aliposema wallahu ambatakum minal ardi nabata, na Allah anakutoleeni kutoka kwenye ardhi mimea. Allah anakuotesheni minal ardhi, kutoka kwenye ardhi nabata, mimea. Thumma yu'idukum fiha, kisha atakurudisheni nyinyi ndani ya hiyo ardhi. Wa yukhrijukum, na atakutoeni ikhraja, kwa mtoko mwingine. Atakutoeni ikhraja, kwa mtoko mwingine, kwa maana mtatoka tena ndani ya ardhi. Anatoa mimea nyinyi mnakula, kisha baadaye nyinyi ndio mtaingia humo humo inamotoka mimea.
Kama unapanda muhindi leo, kesho, mwaka unaofuata, ipo siku wewe ndio utachimbiwa, utawekwa sasa wewe badala ya kuweka tena wewe muhindi, atakutoeni humo tena ikhraja katika mtoko mwingine. Hii ni suratu Nuh. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, wa ba'da al-ba'thi, na baada ya kufufuliwa, muhasabun, ni wenye kuhesabiwa viumbe, na baada ya kufufuliwa ni wenye kuhesabiwa. Wamajiziyuna bi'amalihim, na wenye kulipwa kwa matendo yao, na wenye kulipwa kwa matendo yao. Baada ya kufufuliwa basi watahesabiwa na kulipwa kwa matendo yao. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema, liyajzi alladhina asau, ili apate kuwalipa Allah alladhina, wale ambao asau, wamefanya vibaya, wameishi vibaya, apate kuwalipa Allah bima amilu, kwa yale walioyafanya. Liyajzia, ili apate kuwalipa Allah alladhina asau, ambao wamefanya vibaya, bima amilu, kwa yale walioyafanya, awalipe kwa yale walioyafanya. Wayajzi alladhina ahsanu, na awalipe wale ambao waliofanya vizuri, bilhusna, kwa malipo mazuri. Allah awalipe waliofanya vizuri kwa malipo mazuri. Kisha anamaliza, tumalize darasa yetu kwa leo kwa kauli anaposema, waman kadhaba bilba'thi kafar, na mwenye kupinga kufufuliwa amekufuru. Waman kadhaba bilba'thi kafar, na mwenye kupinga ufufuo amekufuru. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema, zaama alladhina kafaru, walidai wale waliokufuru, allan yub'athu, ya kwamba hawatofufuliwa. Haya waliyadai watu katika zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye pia madai haya yapo mpaka leo. Walidai wale waliokufuru ya kwamba allan yub'athu, ya kwamba hawatofufuliwa. Qul, Allah anamwambia Mtume sema, bala wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa kuingia katika maisha mengine ya kiyama. Latub'athunna, mtaingia, hakika mtafufuliwa tu. Wataukidi, latub'athunna, mtafufuliwa tu mwingie katika maisha mengine ya akhera. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtapewa habari. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtapewa habari kwa mlioyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo la kufufueni na kupewa habari ya mlioyatenda, ala Allahi, kwa Allah, yasir, ni jambo jepesi, si ngumu hilo. Hii ni suratu At-Taghabun aya nambari 7. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefika mwisho wa darsa yetu katika siku ya leo, tukielezea nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia katika darasa hii tukitaja sheria zingine ambazo aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-hijra, alafu kisha baada ya hapo tukataja kifo chake Mtume alayhi salatu wasalam, kisha baada ya hapo tukataja kwamba ushahidi wa watu Mtume kufa huko, lakini si Mtume peke yake, pia ushahidi wa watu wengine wote kufa upo, na tukataja pia dalili kwamba watu watakapokufa watafufuliwa. Wanaktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.